Kutoka. Sikiliza kwa makini,
Basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu.
Akainuka mfalme mpya asiyemjua, maana ni Farao asiyemjua Yusufu.
Akawaambia watu wake, angalieni,
Akawaambia watu wake, angalieni,
watu wa wana wa Israeli ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi.
wana Israeli wana nguvu kuliko sisi. Huyo ni mfalme, iko ni kikao, ni mjadala, wanakujadili wewe, wanamjadili mwana Israeli.
Mstari wa 10 nasema, haya na tuwatendee kwa akili,
Haya, na tuwatendee kwa nini? Na tuwatendee kwa nini?
wasije wakaongezeka tena ikitokea vita wao, na wao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema na tuwatende kwa akili wasije wakaongezeka. Wametumia nini? Akili. Akainuka mfalme asiyemjua Yusufu, akainuka Farao asiyemjua Yusufu. Ni kikao kimekaliwa. Kama waziri mkuu ameitwa, wabunge wameitwa, mawaziri wameitwa, sijui mkuu wa majeshi ameitwa, mkuu wa polisi ameitwa. Iko ni kikao, mfalme anaongea na watu wake kwamba huyu mama ni mwenye nguvu, huyu baba ni mtu mwenye nguvu, hatumuwezi. Kwa mbinu tutumie akili ili asiongezeke. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nataka nianze ushuhuda sasa. Rafiki yangu mmoja alifungua duka. Akawa anauza sana yule rafiki yangu. Na tulifanya maombi kwenye ile duka. Akawa anauza kwa siku milioni 5, 10, 15, 20. Mungu akamjalia, akapiga hatua ya kwanza, maana akaongezeka, akafungua duka la pili sehemu fulani hapa mjini. Alipofungua ile duka, akakaa wiki ya kwanza akauza, wiki ya pili akauza, wiki ya tatu hauzi. Ikafika mahali anatumia hadi hela ya duka lingine ili duka liendelee. Hakuna wateja. Lakini mwanzoni wateja walikuwa wanakuja kama spidi. Anaambia kwamba kwa siku huku duka la pili alikuwa anauza milioni 5 hadi 10. So bado watu wengi walijua ile duka. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili akanipigia simu, nakumbuka alikuwa mkoani. Akaambia, mtumishi, mimi narudisha duka, nafunga duka, ninarudi nilikotoka. Ninachukua vitu hivi nirudishe duka la kwanza. Kwa sababu ukichukua vile vitu ukiweka kuna duka lile la kwanza, hii roho inaenda kwa duka la kwanza, maana mwisho wa siku hata duka la kwanza litakufa. Kwa hiyo marufuku kurudisha majeshi nyuma, nisubiri nirudi. Nikarudi mkoani siku ya kwanza ya pili, nikawa Jumanne nikaenda hilo eneo la duka, nikamwambia nipe story, akanipa story. Wiki ya kwanza nimeuza, wiki ya pili nimeuza, lakini wiki ya tatu siuzi. Miezi miwili napata hasara. Nikamwambia tuanze maombi. Tukakaa mbele ya frame, mbele ya frame. Tukaanza maombi, piga maombi, piga maombi. Sasa masuala ya kukemea, hauombi maombi ya urembo. Si toka pepo, toka pepo, wewe toka. Au ni maombi ya vita. Lazima hii ngoma lazima ifanye, kaleti lazima ziweke. Toka, navuta kila roho. Sikiliza, niko mbele ya duka, nikafanya kwa jina la Yesu kafungua. Sikiliza, huu mkono umeganda hapo hapo.